Mle bungeni moto utawaka. Nitapiga spana watu mpaka kitaeleweka.
Mgombea ubunge jimbo la Arusha Mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ameingia rasmi katika ardhi ya Musoma mkoani Mara kuendeleza zoezi la kuzisaka kura nyingi za ndio za mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na baadhi ya wananchi katika wilaya ya Musoma, Makonda amesema kuna mambo mengi atafanya akiingia bungeni. Mojawapo kati hayo ni kuwa atahakikisha anawasha moto bungeni na kupiga spana za kutosha ili wananchi wa jimbo lake la Arusha na wananchi wa Tanzania kiujumla wajivunie kuwa na viongozi waliowachagua wanaowawakilisha vyema bungeni kutetea haki na maslahi yao. Huyu hapa Makonda mwenyewe akimwaga maneno yake.
Ukiwa na amani na utulivu, mimi nikienda huko kazi nitakayoifanya italeta matunda mpaka huko. Ndio kabisa. Ukiwa na vurugu, unaona hata kwao kuna nini? Na vurugu. Na vurugu. Inapoteza heshima, si ndio? Ndio. Kwa hiyo mimi naombeni tuendelee kulinda amani yetu na utulivu, na ili mimi mnipe heshima kama kaka yenu mkuu, nikahakikishe nitakapokuwa bungeni kupitia jimbo la Arusha mjini nawasha moto mpaka huko. Na niwaahidi jambo moja tu, mimi nimepata upendeleo mkubwa wa kumjua Mungu, na nilipomjua Mungu uoga ukaondoka, na nilipomjua Mungu haki ikabaki kuwa sehemu ya maisha yangu. Niwahakikishie, mle bungeni moto utawaka. Nitapiga spana watu mpaka kitaeleweka. Tunataka haki, tunataka kila mtu awajibike kwa nafasi yake, na tunataka kila kijana wa Tanzania afurahie matunda ya taifa lake. Pamoja na kwamba ni mbunge wa Arusha, nagombea jimbo la wapi, lakini yatakapokuja mambo yanayohusu maslahi ya taifa, sitakuwa bubu, sitakuwa mpiga makofi, nitakuwa sehemu ya kuchochea ili tupate maendeleo wote. Maendeleo ya jimbo la Arusha, maendeleo ya jimbo la Mwanza, maendeleo ya jimbo la Busega, kote ni maendeleo ya Tanzania wote. Na kwa kuwa hatuna kabila wala dini katika swala la maendeleo, na kwa kuwa hakuna chama kwenye swala la maendeleo, kazi yetu itakuwa ni moja, ni kuhakikisha ilani hii ya 2025-30 tunamsaidia vyema vizuri kwa uaminifu mkubwa Daktari Samia, ili nyinyi hata mkituona mioyo yenu ina nini? Ina furaha.